Nam, uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV? Tunafahamu ndani ya klabu ya Simba hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi, hasa mara baada ya CEO Barbara Gonzalez kutangaza kujiuzulu ifikapo 2023 mwezi Januari. Na ametoa sababu zake ambazo mwenyewe anasema kwamba atapisha bodi ya wakurugenzi mpya kutafuta CEO mpya, na hivyo hana namna tena katika uongozi uliopo, atajiuzulu ifikapo 2023. Tunafahamu kuwa kumekuwa na maneno hasa kutoka kwa mbunge huyu wa Nzega Vijijini na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Simba, namzungumzia Dr. Hamis Kigwangalla. Kupitia kurasa mbalimbali za kijamii huwa anazungumza mengi kuhusiana na timu yake ya Simba na namna uongozi ulivyo na masuala mazima ya hisa ndani ya klabu ya Simba. Kupitia mtandao wake wa kijamii hii leo ameandika kuwa, naanza kunukuu alichokiandika Dr. Hamisi Kigwangalla: "Sijui kuna kitu gani kinaendelea ndani ya klabu yetu ya Simba. Sijui kwa uhakika, lakini nasoma komenti za wadau washabiki wa Simba kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii na wengine wakichukua muda wao kuniandikia meseji kabisa, baadhi wakitaka nigombee uongozi ndani ya Simba na wengine wakinisimanga kuwa ninunue hisa za Simba sasa kwa kuwa tajiri anauza hisa zake. Kuhusu kugombea nafasi yoyote ile ya uongozi ndani ya Simba, jibu langu mara zote limekuwa hapana. Kiukweli sijawahi kutamani kuwa kiongozi wa Simba hata mara moja. Mimi ni mshabiki na mwanachama tu, itabaki kuwa hivyo. Kitu cha wengi lazima kiwe na maneno tu, sababu ni cha wengi. Usitegemee watu watanyamaza. Wabunge tunasemwa kila siku. Why? Sababu ni mali ya umma, tumetaka wenyewe. Hata mwekezaji wetu angetaka asisemwe, angeanzisha klabu yake kama mzee Bakhresa tu, wala asingetusikia kusema. Ukitaka kuchukua hisa za klabu kama Simba ni lazima uwe mkweli, muwazi na serious kidogo. Ukileta janja janja tutakuvumilia kidogo, mwisho tutakusema. Klabu yetu ina maslahi ya umma na ni lazima tuyalinde siku zote. Kama sio Kilomoni basi ni Kigwangalla ama Kingwendu." Ujumbe wa Dr. Kigwangalla unaendelea kwa kusema, kama kweli mwekezaji ameshindwa kuwekeza na anataka kuondoka, management ya Simba waweke wazi, wana Simba tutaamua, sio kuleta vijembe. Mimi sijawahi kufikiria kuwekeza kwenye mpira, lakini nikilazimika kufanya hivyo niko tayari kufikiria na kutafuta namna. Aidha, ninajitolea bure kuwa consultant wa Simba kwenye eneo la uwekezaji, mikakati na masoko, management, uongozi na usimamizi katika kipindi cha mpito kama kweli mwekezaji anaondoka. Simba haipaswi kutetereka mpaka kiasi cha kuzua taharuki juu ya basi tu. Kama kweli tumenyang'anywa, haswa ikizingatiwa mikataba ya matangazo na wadau tulionayo, achilia mbali mauzo ya jezi, viingilio na wafadhili wengine. Ujumbe wa Dr. Kigwangalla unamalizikia kwa kusema mwekezaji hakuwahi kulipia hisa zake, hivyo hana haki ya kusema anauza hisa. Kuhusu ufadhili aliyotoa binafsi kama mwanasimba, namshukuru na kumpongeza kwa juhudi hizo. Hata hivyo haikuwa bure, sababu hatujui alikuwa akifaidika vipi kwenye matangazo ya bidhaa zake. Mwisho wa kunukuu ujumbe wa Dr. Kigwangalla Hamisi huyu mwanachama na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Jina langu ni Hamza Fumo, unaweza ukanifuata kwenye Instagram binafsi ya Fumo255.